Mzaramo yupo na Kigoma hapa wakiwa wanashangilia kile ambacho kinachotokea.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri.
Shwari kabisa.
Bomba bomba bomba.
Umeridhika na huduma ya dakika 90?
Ah, sikuridhika.
Kwa nini?
Sikuridhika.
Migoli yote ile?
Takiwa ziwe nyingi sana.
Kama ngapi?
Zilitakiwa ziwe nyingi. Zilikuwa hata saba tuwafunge. Lakini licha ya hivyo na watu wanaosimamia uwanja wanatuangusha. Uwanja wanaotokesha. Uwanja ulikuwa na matope sana. Uwanja ulikuwa na matope. Na ili kufanya vile wachezaji wasiweze kukimbia na kuogopa injury. Kwa hiyo wametuangusha juu ya ile, wameshindwa, kasi yetu imeshindwa kuwa sawa.
Okay. Unamzungumzaje Moses Phiri so far kwa performance ambayo amezionyesha kwenye hizi mechi ambazo amezicheza?
Kaimbwa, watu wamemuimba, lakini wameendelea kumuimba. Hata huyu msemaji wa jamaa aliwaambia kwamba huyu mtu mtaniambia. Kwa hiyo kile anachokisema ndo watu wategemee hivyo. Moses Phiri ni mchezaji mzuri, amecheza vizuri, lakini licha ya hivyo unamuona kabisa anavyochukua watu, kasi yake pia haina mfano.
Hii unbeaten ya Mwalimu Juma Mgunda kwenu ninyi kama mashabiki, licha ya unbeaten lakini pia clean sheet, hajaruhusu hata goli moja mpaka hivi sasa. Sio mechi za kimataifa, sio mechi za ligi, sio mechi za kirafiki. Nyie kama mashabiki kwenu unawapa nguvu kiasi gani?
Timu tulionayo ni nzuri. Kwa hiyo mwalimu akijua kucheza kwenye filosofi ya ufundi wake, basi haya lazima yatokee. Unaona sasa hivi tunakwenda mwendo wa 3-3. Umeona Zanzibar tumempiga mtu tatu, tumekuja tatu. Ina maana timu ina muunganiko. Ukikaa ukimwangalia John BOCCO sasa hivi hajapata goli, lakini unamuona anavyoreceive mipira, anavyokaa na mali, lakini anapopata mpira unamuona kabisa nini afanye. Anamwangalia Phiri au Chama yuko wapi, anampa, anaomba tena mpira. Mpira una mbele pale, tupo na maelewano mazuri sana mpaka watu wote wanasikia raha, unaona pasi zinavyoondoka. Kwa hiyo ni ishara tosha ya kuonyesha kwamba kitu gani tunataka tukifanye.
Mzaramo, bafunua bafunika, mkienda kimataifa mkazurura, wewe mkirejea mtani huyu hapa tena Benjamin Mkapa. Hapo sasa kwa pira hili biliani mnatakiwa kulipa, kwa maana kuwa mmekosa alama tatu mara nyingi zaidi hivi karibuni dhidi ya mtani. Unamwambia nini?
Upo sahihi, tunakwenda kwa sababu siku zote huwezi kucheka na nyani. Sasa hivi tumejipanga na timu unaiona kila tunavyokwenda muunganiko huko. Wewe unaona mechi za Simba zote tunazochezewa, unaona wachezaji wanaahidiwa mafungu kwa mafungu, lakini wakicheza timu nyingine unaona haiahidiwi. Kwa hiyo wanavyokuja wanakuja kupambana. Kwa hiyo tunawaambia wale wamekuja kupambana. Kwa hiyo ubora huu wa Simba ndio tutakaoonyesha siku tuliokutana nao wao. Tutakapokutana nao hakika sasa hivi atakufa mtu.
Mzaramo, MZUNGU alikuwa anafeli wapi? Sababu tumeona Mwalimu Juma Mgunda toka amechukua timu kuna mabadiliko makubwa hasa kwenye hamasa, morali na namna ambavyo mashabiki mmeipokea tofauti ilivyokuwa kwa Mwalimu Zoran Maki. Wapi alikuwa anafeli kocha wenu aliyepita?
Kocha kama utakuwa mbishi basi unaweza ukawa unafeli. Umemkuta mwenzako yuko pale, kama hukumsikiliza unataka kufanya wewe kabla timu haijajiunga. Kocha alikuwa mpya, kwa hiyo kabla haijajiunga unatakiwa kuwa nao, lakini amekuja sasa na ligi ndio inaanza. Kwa hiyo ina maana kama hakuwa msikivu ndio vile inakuwa anafeli. Lakini muangalie Juma Mgunda, yeye kila siku hata alipokuwa hiyo timu nyingine anaijua Simba inachezaje, anajua mchezaji huyu ananipa nini, huyu ananipa nini. Unaona sasa hivi kila mchezaji sasa anaonyesha kile kiwango. Hey.
Kwa mazingira haya sasa, Simba msimu huu tayari mko kileleni pale, mna mpango wa kuachia?
Wao wenyewe wapigane, lakini tutakwenda hivi hivi. Kila siku pointi tatu kwetu ni muhimu. Kwa hiyo tutakwenda, lakini tunajua kabisa tutakapokuja kumkamata tutampokonya zile za kwake. Ye kama anashinda naye ashinde, lakini na sisi ajue hatutapoteza. Kila tunakutana naye mtu basi fainali. Kwa hiyo tutakuwa tunazichukua tatu zetu na magoli kadhaa kama hivi, naye aende kule atakapo nani hivyo hivyo, kila mtu atachukua tatu. Tutakapokutana kweli tunauana kweli hiyo.
Shukrani.
Asante sana.
Mzaramo, Young Africans kesho atakuwa uwanjani, lakini pia
Pigwa goli mbili, wakileta ujeuri tutapiga tatu, na ndiyo zimetimia mapema kabisa. Sisi hatuna shida wala nini. Mazoezi yamemalizika leo kwa ajili ya kwenda kuwakabili D Agosto ya Angola.
Wakitalima wanasema ngoma bila MZUNGU, ngoma ameisimamia BOCCO mbele, lakini Phiri anaweka.
Naam.
Hii ina maana gani? Kumbe hata MZUNGU asipokuwepo akiondoka kabisa, Simba mnaweza mkafanya vizuri.
MZUNGU hajafanya kitu chochote Simba, matokeo yake MZUNGU ameumaliza mwendo. Kwa hiyo sisi hatuangalii MZUNGU, huku tunamwangalia Okla, huku tunaangalia engineer, tunamwangalia General Moses Phiri, tunamwangalia Chama Clatous. Yeye ndiyo kazi yake kubwa kusambaza upendo. Leo Dodoma Jiji wamepigiwa pasi 885 kilomita 6750 ndizo walizokuwa wanahangaika nazo leo. Kila wakiangalia pila biriani, unafyonza zabibu, unazunguka upande wa pili, zinapigwa pila chapati, pasi 680 98,000 walikuwa wanahangaika nazo uwanjani. Tuliwaambia waje kwa kutulia. Wana Simba na waomba muendelee kuja uwanjani, tuendelee kuiombea Simba. Tunakwenda kucheza na D Agosto pale mjini Angola.
Lakini Mwakitalima, kileleni bwana, kileleni bwana.
Kuna mtu amekaa dakika moja tu pale, tumerudi wenyewe. Na huyo wa kesho kwa sababu ya pila papatu papatu, tuombe Mungu tumwachie. Mimi kazi yote namwachia Masao Bwire, yeye atamalizana kesho na hao wanaovaa jezi za majani ya chai. Sisi hatuna shida.
Shukrani sana.
Mchezaji bora katika mchezo wa leo kwa upande wako wewe unadhani ni nani?
Mimi bado ninampa magician, nampa magician Clatous Chota Chama. Yeye kazi yake kusambaza upendo. Yeye ndiyo engineer, yeye ndiyo injini, yeye ndiyo bodi ya gari, yeye ndiyo gearbox ya Simba. Chama anafanya anavyotaka, akiamua kugeuze kulia utaenda, akiamua kupeleke kushoto utaenda. Ndio maana leo kama mmeangalia waandishi, Simba wamepiga pasi 985 6880 kilomita. Ndio Simba wamecheza mpira wa leo.
Afisa habari wa Simba kama alivyosema, mashabiki mna delay sana kuja uwanjani. Hilo mnazizungumziaje mashabiki?
Usiseme afisa habari, sema semaji la kafu ndilo limesema Simba wanakuja uwanjani leo, umewaona uwanjani. Sisi hatuna mbambamba, wana Simba mtatuona na ninawaambia
Football na upenda mchezo wa mpira wa miguu, umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo sio rahisi kama alivyosema. Mimi ni mwana michezo, nafahamu kwenye soka. Yaani toka siku ya kwanza nasema naingia kwenye michezo, nafahamu kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kupoteza, kuna kudraw. Na nilisema kwamba nitakuwa tayari kwa matokeo yote ambayo yatakuwa yametokea. Kwa hiyo tumefungwa, tumekubali, we have been beaten. Tunasonga mbele kuangalia mchezo unaofuata.
Unahisi sababu kubwa yenyewe kupoteza mchezo wa leo ni nini? Ni kwa sababu ya ukubwa wa Simba au kuna mambo ya technical ambayo yamefanya yenyewe kupoteza game ya leo?
Hatuwezi kukataa uhalisia. Dodoma Jiji na Simba hatuko kwenye level ambazo zinafanana sana. Tunashiriki tu ligi moja, lakini sisi ni msimu wetu wa tatu kwenye ligi, wao wenzetu wameanza zamani, tumewakuta. Kwa hiyo ukiangalia pia hata umri wa kuingia kwenye ligi na uzoefu, wenzetu wana uzoefu mkubwa kuliko sisi. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini la pili tumecheza mpira mzuri sana, naweza nikasema kuliko michezo yetu mingine yote iliyopita. Kwa hiyo wachezaji, mimi kama afisa habari siwadai, lakini pia hata club na management hatuwadai kwa sababu wamepambana mpaka jasho lao la mwisho. Mapungufu machache sana kwenye eneo la umaliziaji yametupotezea focus, tukashindwa kupata matokeo, lakini boys wamepambana, wamefight na tumepata hicho ambacho tumekipata. Ni sehemu ya mchezo, tumepoteza, tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Basi nikutakie jioni njema.
Asante sana.